Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu umuhimu wa kuzizuia hasira zetu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wal'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin, na wenye kuzizuia hasira zao na kusamehe watu, na Allah anawapenda waja wema. Dada zangu katika imani, bila shaka miongoni mwa sifa za waja wema ambao ni wacha Mungu ni wale wenye kuzizuia hasira zao na wepesi kusamehe na kusameheana, na nyoyo zao ziko safi na maridadi pale wanaposamehe au wanaposameheana. Dada zangu katika imani, kwa kweli yani hasira ni mabadiliko ya kinafsi na asili yake inatokana na sheitani, yani Iblis. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha na sheitani huyu Iblis pindi anapotuingiza katika yani njia isiyo sahihi, basi tujilinde kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, nitaelezea njia aina tano kama ilivyothibiti kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitazungumzia au nitaelezea njia aina tano za kujilinda na hasira. Dada zangu katika imani, njia ya kwanza ya kujilinda na hasira ni kwamba yani yatupasa yani tujilinde na sheitani kwanza kabisa, ambaye ni Iblis. Ama kwa hakika tunapaswa kuwa mbali na vitimbi vya sheitani, kwani miongoni mwa vitimbi na harakati zake ni kuwahamasisha yani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ili kutokee uadui na ugomvi. Kwa hivyo njia iliyo sawa ya kupambana yani dada zangu katika imani, ya kupambana na adui huyu ambaye ni sheitani, ambaye kwamba ndiye analeta ugomvi na kukosana baina ya watu, njia pekee ya kumwepuka sheitani huyu yani Iblis ni al-isti'adha. Al-isti'adha yani ni kujilinda na sheitani muovu, na hii imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani walitokea yani vijana wawili wakawa wanapigana wanagombana mpaka mmoja wao uso wake ukawa mwekundu kwa kupandisha yani hasira zake. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inni la a'lamu kalimatan law qala yani laha dhahaba anhu ma yajidu qala a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yani akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ninajua neno ambalo akilisema mwenye hasira basi itamuondokea kile ambacho aliyokuwa nacho. Lau angesema nini? Lau angesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, yani ingemuondokea kile alichokuwa nacho sasa hivi. Yani alisema hivyo Mtume, na kile alichokuwa nacho sasa hivi, yani Mtume alikuwa anamaanisha hapa nini? Hasira. Lau angesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ingelimuondokea ile hasira. Njia ya pili, dada zangu katika imani, ya kudhibiti hasira ni kubadilisha yani mkao. Dada zangu katika imani, tunapaswa kubadilisha hali tuliyokuwa nayo, yani ikiwa mtu amesimama pale wakati wa hasira, yampasa akae, na ikiwa alikuwa amekaa wakati wa hasira, basi yampasa alale kwa ubavu wa kulia. Na hii dada zangu katika imani imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani anasema idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'im falyajlis fa in dhahaba anhu al-ghadab wa illa yadtaji. Yani yoyote, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote ambaye atakayepandisha hasira zake, ikiwa amesimama basi akae, na ikiwa bado ipo ile hasira basi alale kwa ubavu wa kulia. Dada zangu katika imani, njia ya tatu ya kudhibiti hasira ni kuacha ugomvi na kunyamaza kimya. Dada zangu katika imani, tunapaswa kuacha kugombana na kunyamaza kimya, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alimu, yani alimu wayassiru wala tuassiru, wala tuassiru, wa idha ghadiba ahadukum falyaskut. Yani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafundisheni watu, wabashirieni mambo ya kheri, wala msifanye yani ugumu katika dini. Na atakapotokezea mmoja wenyu akapandisha hasira zake, basi anyamaze kimya. Basi hiyo ni dawa kubwa, yani kunyamaza kimya, yani usimjibu kitu wala usipandishe hasira yako. Kwani mshairi mmoja aitwaye Salim bin Maimun Al-Hawas anasema, idha nataqa yani safihu fala yujibahu fa khairu yani min ijabatihi as-suqut saqtu an safihi fadhanna anni ayaitu anil jawabi wama ayaitu fa inna kalimatuhu farajat anhu. Yani anasema huyu mshairi wa Kiarabu, anasema katika shairi lake, yani atakaposema mpumbavu basi usimjibu, wewe nyamaza tu, na jawabu bora na zuri kwake ni kumnyamazia tu. Kumnyamazia mpumbavu asidhanie kama yani mimi nimeshindwa kumjibu. Sikushindwa, basi tu nimemnyamazia tu. Kwa hivyo kunyamaza ni kitu muhimu sana, inasababisha nini? Kuondoa ugomvi na mengineo, wala sio kama yani umeshindwa, bali ni kumfukuza nani? Iblis. Dada zangu katika imani, njia ya nne ya kudhibiti hasira ni kutia udhu, yani kushika udhu katika Kiswahili kingine, yani ni kushika udhu, yani kutia udhu, yani kushika udhu. Dada zangu katika imani, kutia udhu ni jambo muhimu sana, kwa sababu hasira zinatokana na sheitani, na sheitani ameumbwa na moto, na moto hauzimwi isipokuwa kwa maji. Kwa hivyo maji ni kutia, yani ni kutia udhu, kama ilivyothibiti katika hadithi ifuatayo: innal ghadhaba minashaitan wa inna shaitana khuliqa minan nar wa innama yani tutfa an-naru bilma'i fa idha ghadiba ahadukum falyatawaddau. Yani hakika hasira inatokana na sheitani, na sheitani ameumbwa kwa moto, na bila shaka moto huzimu, yani huzimwa kwa kutumia nini? Maji. Atakapokuwa na hasira mmoja wenyu, basi na akimbilie kutia udhu. Dada zangu katika imani, njia ya tano ya kudhibiti hasira ni mtu kukumbuka thawabu za kuzuia hasira na malipo yake. Yani dada zangu katika imani, katika nukta hii ya tano, hakika mwenye kupandisha hasira moja kwa moja akumbuke, ampasa akumbuke wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Abi Darda radhiallahu anhu anasema, qultu ya Rasulullah dulluni an amalin yudkhiluni aljanna. Yani Abi Darda radhiallahu anhu anasema, nimemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja nimemwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe mjumbe wa Allah, nijulishe mimi tendo ambalo litaniingiza peponi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Abu Darda, la taghdab walaka aljanna, yani usiwe na hasira na utapata pepo. Dada zangu katika imani, hizo ndizo njia ambazo zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani za kuthibiti hasira. Lau tukizifuata njia hizi zitatuwezesha yani kutuweka mahala pazuri na kupata thawabu ambayo ametuandalia Allah subhanahu wa ta'ala, na pia tutaweza kutatua tofauti zetu kwa njia ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na amani kudumu daima baina yetu sote. Shukran jazila.